Mũrĩega rĩngĩ. Geithia ũcio mũriganĩtie mũmwĩre nĩ ageithio nĩ Ĩkau Karũngo wa Thang'wa, Senator wa Kiambu. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mulima number one, Gavana, wabunge walioko, padri na Wakristo, hamjambo. Mimi nikitoka Kiambu ni vizuri niseme pia mimi ni Mkatoliki. Nilienda mpaka seminary father, karibu nikuwe father. Ngwĩciria nĩkĩo ngoro yakwa ĩ njega ũguo ta mafather. Kwa hivyo ukiona nimeongea hapa kidogo Mheshimiwa Riggy G, I mean Mheshimiwa GK, ujue mimi ni padre nusu. Yangu sio mengi. Yangu ni kusema padri, umetuhubiria vilivyo. Umetuambia mtu akikuja kukuambia mambo ambayo inakurudisha nyuma, mwambie rudi nyuma. Ukiona mtu akikuitia pombe, na naongea na vijana, anakuitia mihadarati, mwambie rudi nyuma. Ukimuona mtu anakuambia wewe hauwezi na wewe hauwezi kuwa kitu chochote, mwambie rudi nyuma. Ukimuona mtu akikwambia ati tutafute kiongozi mwingine wa mlima na tuko na Rigathi Gachagua, mwambie rudi nyuma. Sababu sisi tuliamka asubuhi na mapema tukachagua Riggy G na tukamchagua rais na kura 7 million kura, si ndio? Kwa hivyo huwezi tuambia tusiongee. Hawa ndio wamekula sakramenti, wamekula ya roho, wakule ya siasa sasa, sababu hawa ni watu wetu hawa. Mimi ningetaka kusema nimetoka mbali huko Kiambu, na mimi ningetaka kusema Riggy G, you are our uniting factor. Mimi nitasimama na wewe, Kiambu inasimama na wewe. Na umekuwa ukiongea tuungane, tuungane. Watu wanauliza tuungane aje na tushaungana. Kumbe ulikuwa umeona mbele. Kuna watu wanatumiwa kugawanya mlima. Kuna watu wanatumiwa wanasema ati wanaleta viongozi wengine. Mimi singetaka kuongea kuhusu viongozi hao wengine, lakini ningetaka kuambia, na rafiki yangu napenda sana na alinisaidia sana, anaitwa Kindiki, rafiki yangu sana. Ndĩmwĩre ũngĩona ngoma agĩkũhũrĩra rũhĩ rĩrĩa wĩ raini-inĩ ya kũhonoka, ma uma raini-inĩ ĩyo, uma raini-inĩ ĩyo. Ngoma ĩkũhũrĩra rũhĩ rĩrĩa ũrathiĩ kũhonoka, he ũrĩa akũbangĩire. Andũ acio maragũcokanĩrĩria nĩo maracokanĩrĩirie mwanake witũ wĩtagwo Ndindi Nyoro Mayau. Maramwambatia igũrũ, maramwĩkĩra ndege, maramũthiũrũrũkia bũrũri, maramũbacania thĩ Mayau. Mwanake witũ nĩ hĩndĩ arokĩra akĩhuraga rũkũngũ. We nawe Kindiki megũkwambararia magũkinyie igũrũ, mũico mũico ũgoka mũciĩ ũkĩraga andũ sorry. Kwa hivyo mimi nimesema niongee hii nikiwa Kirinyaga, sababu tutazunguka mlima yote tukiambia watu thutha wa gwĩka na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twarie cia bũrũri, si ndio hiyo? Nikimalizia, Your Excellency, nigusie tu kuhusu Nyahururu Declaration. Nyahururu Declaration, wale walisema sijui wameungana. Ni vizuri niseme the link between the presidency, between the executive and the people is parliament. So when you see parliamentarians who are given an opportunity to serve, wameshikana, wanasema sasa sisi tukitaka kuongea na rais tutaongea na huyu mtu mwingine. Hiyo ni kuonyesha abdication of duty, lack of responsibility, and it is a vote of no confidence to the people that lead them, na sio wengine. Si Kimani Ichung'wah ndiye anakaribia rais? Si anaonanga rais kila siku? Sasa kwa nini tena wakutane ati watafute mwingine mtu ya kutuma kwa rais na yeye ako hapo? Sio ni kuonyesha they have no confidence even with Ichung'wah. Si mambo ndio hayo? Mimi nitafikisha hapo. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. No nĩ ndaiga no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na Riggy G anyitĩrĩrwo. Riggy G anyitĩrĩrwo. Na nĩ tugĩte nĩ tũkwambia kwaria father, tondũ mũbango wao Marenda rĩu manyitane ũguo moke na motion ya impeachment atĩ mamũrute gĩtĩ-inĩ, atĩ mamũikie njera, atĩ mambĩrĩrie kũheana itĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ. Mayao nĩ ithuĩ twathurire Riggy G, sisi ndio tulichagua yeye kama mlima. Na asanteni sana na Mungu awabariki, na hata hatutakubali aguzwe na mtu. Nĩ twetĩkĩra andũ aitũ, andũ a Kĩrĩnyaga nĩ twetĩkĩra Riggy G ndakahutio nĩ mũndũ. Tũriugaga novena o mũthenya, rũthario o mũthenya, ngeithi cia Maria, tũgeithie Maria na tũhoe Maria na tũmwĩre agitĩre Riggy G. Kana nĩ atĩ andũ a ngoro theru ma Yesu, si mambo ndio hayo? Ũnene wa Yesu ũroka.